Wanaume, wito wa wanaume sio mwepesi. Ninataka kurudia tena hili na tena. Wito wa wanaume sio mwepesi. Ukiitwa mwanaume, umeitwa katika wito mtakatifu. Yaani kuwa mwanaume ni wito. Usione wengine wanataka ku left group. Usione wengine wanataka kuondoka kwenye kundi. Wanataka kujifanya wamama. Na kampeni ziko mahali kila mahali za watu kujifanya wamama. Ni kwa sababu wito wa kiume sio wito mwepesi. Wito wetu ni wito mzito. Ni wito unaohitaji kujitoa kafara. Ndio maana Yesu alikufa kwa ajili yetu. Paulo anapozungumza habari ya wito wa mwanaume, anawaambia, enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda nini? Unafikiri huo ni wito mwepesi? Na anasema akajitoa kwa ajili yake. Wito wa mwanaume ni wito wa kujitoa kafara. Ni wito wa kujitoa kafara ili watoto wasome. Ni wito wa kujitoa kafara ili nyumba pale nyumbani ijengwe. Ni wito wa kujitoa kafara ili yule mama afurahie maisha. Ni wito, yani wito sisi wanaume jamani, wito wetu sio wito mwepesi. Ndio maana tunahitaji kuombeana, tunahitaji kutiana moyo. Wito wa mwanaume. Paulo anasema akajitoa kwa ajili ya kanisa. Mwanamke yeye ameambiwa tu kutii. Ni lugha nyepesi tu hiyo. Ila kupenda kama Kristo, ambaye hakuona ni kushikamana na Mungu ni jambo la kushikamana nalo. Akajitoa hata mauti. Naam, mauti ya nini? Ya msalaba. Huo ndio wito wa mwanaume. Wito mzito. Ndio maana mwanzoni nikawaambia hapa, hauhitaji kujibizana na wanawake. Fanya wito wako. Haiwezekani mama anapiga kelele na wewe unapiga kelele. Haiwezekani mama naye anapiga mayowe na wewe unapiga mayowe. Na hata hivyo huna sauti ya kupiga yowe. Wewe uliona wapi yowe ya besi? Yowe ya besi uliiona wapi? Besi haipigi makelele, besi inanguruma hapa chini chini. Anatuambia pia tukatae fedha ya aibu. Fedha ya aibu ni pamoja na uvivu. Unajua fedha ya aibu mnafikiri ni utapeli. Fedha ya aibu ni pamoja na uvivu. Na uvivu ni pepo tu kama mapepo mengine. Uvivu wa kufikiri, uvivu wa kutenda, uvivu wa kuchangamkia fursa. Leo tunapomaliza mikutano hii, na tukatae fedha ya aibu, tukatae chakula cha aibu, tukatae huduma za aibu, bali sisi tutoe huduma zilizotukuka. Kata. Unajua Adamu alituangusha sana. Adamu, jamani, Adamu alitukwamisha. Adamu.
Yule jamaa yule aliuza sana mechi. Unaletewaje tunda? Haujui limetoka mti gani? Halafu mnamwacha mwanamke anaenda kuongea na nyoka. Na hujui waliongea nini zaidi. Ndio maana hata Biblia ikatuambia tuishi nao kwa nini? Kwa akili. Wenzetu wanatuzidi zidi hasa sana. Yaani inabidi yani tunapomaliza mikutano jioni, Mungu atupe akili ya kuishi na hao viumbe walioongea na nyoka. Wewe unashindana na mtu aliyeongea na nyoka. Ndio maana hata hivyo wanaume tunakufa mapema hata kabla ya wakati wetu. Wenzako wameongea na nyoka. Wewe hata kumuona hukumuona, umeletewa tu tunda ukala. Kataa huduma za aibu. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Kataa huduma za aibu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani mwanaume ukawa wewe tu unapokea hatukatai kwamba wanawake wanatupiga tafu. Mara moja moja unapigwa tafu. Lakini usipigwe tafu kila wakati. Ili ungurume pale nyumbani useme kuna nini hapa. Hauwezi kungurume ukasema kuna nini kama haukuleta kitu. Mwisho utaambiwa nenda kachukue chakula. Ndio unatumwa jikoni kwenda kununua chakula, kuchukua chakula. Kwa sababu hukukileta. Yeye sasa ndio anakuwa boss. Mimi nakataa unyanyasaji katika jina la Yesu. Kuna wanaume wananyanyasika. Nyie mnafikiri ni wanawake tu wananyanyasika. Na jamii imewachukua wanawake wamewaweka juu juu kabisa, sisi tumekuwa duni. Tutoke hapa kifua mbele. Wanawake wamenyanyuliwa, wamenyanyuliwa kila kitu, wanawake, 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 wanawake. Na hiyo sio Kiafrika. Kiafrika wanaume ni viongozi. Wataanza kuniambia, oh pastor, sasa una mfumo dume, una mfumo dume. Mfumo dume wa wapi? Ni mfumo wa Biblia. Biblia ilimweka mwanaume kuwa kuhani na ilimweka kuwa kichwa cha nyumba. Mwanaume lazima uchukue responsibility yako, lazima uchukue mamlaka yako. Na ninaomba leo mchana, kama yuko baba amepoteza mamlaka nyumbani, Bwana na amrudishie mamlaka yake. Leta uzungu hapa, uzungu, uzungu kutoka wapi? Wazungu ndio wanapigana vibao hivi, vibao, vibao. Sasa upigwe kibao hapa cha mchimba mashimo na mpiga mawe. We mama si unazimia? Lazima tukatae pesa ya aibu. Tufanye kazi kwa akili zetu na kwa mikono yetu, ili familia zetu zisiwe za kuombaomba na kuteseka. Ili mamlaka yako yabaki kuwa mamlaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasema, oh, watu wanaume siku hizi wamepoteza nguvu za kiume, nguvu za kiume. Ni kukosa hela huko, sio nguvu ya kiume. Nani alikwambia watu wanapoteza nguvu za kiume? Wewe kama huna hela unapata wapi nguvu za kiume? Mnatishwa tishwa hapa, unakunywa mamizizi, mamizizi, mamizizi. Wewe tumbo lako limekuwa la kunywa mamizizi, mamizizi. Mara umekula hiki, mara umekula hivi, mara umetafuna na kutafuna na makitu ya tafuta hela. Tafuta hela upate nguvu za kiume. Lazima tukatae pesa ya aibu. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Kama unanipata si unipungie mkono katika jina la Yesu. Na ndipo Petro anaendelea kusema tufanye vitu kwa moyo, na kama sivyo watu wanavyojifanya huko nje, bali kwa kujifanya kuwa vielelezo. Mzee, uwe kielelezo. Kuwa na mahali pako pa kuomba. Hata kama mke wako haombi, wewe mwache alale.
Bwana Yesu asifiwe. Usilazimishe watu kuomba. Nenda katafute mahali wanaume kuna mahali tunamlingana Bwana. Mahali unapoweka madhabahu. Unajua Ibrahimu mimi ananifundisha kitu fulani sana cha kiume. Kati ya wanaume katika Biblia ni Ibrahimu. Ibrahimu kuna mambo hata amwambii mkewe. Si tumesema tufanye kiume. Kuna mambo Ibrahimu hata amwambii mkewe. Wewe unafikiri Ibrahimu angalimwambia Sara kwamba ninaenda kumtoa Isaka mlimani? Unafikiri Sara angembebea kwenye mbeleko gani? Ni kweli mnafundishwa huko kwenye kaya na familia kwamba oh, sijui Jenerali unafundisha hiyo, rafiki yangu Paulo, sijui Shigela unafundisha hayo, lakini mimi sikiliza, kuna mambo mengine ni ya kiume. Unalifungua wakati mwafaka. Sio tu unasema sema. Wanaume lazima uwe na kifua cha kuweka mambo moyoni. Sio mara unasema sema tunataka kununua bodaboda, mke wako anakuambia anakucheka kicheko kikale, sema he he he, tutaona hiyo bodaboda. Tayari ameshakutia nuksi, bodaboda haitakuja. Mambo mengine unayaweka moyoni mpaka yatokeze. Na yakitokeza anasema mwanaume yuko hapa. Ala, Bwana Yesu asifiwe. Kielelezo katika maombi. Lazima uwe na mahali pako pa kuomba. Wanaume lazima muombeane, mutiane moyo. Uwe na timu yako ya maombi. Wanaume mnapokutana pamoja na kuombeana na kutiana moyo na kutiana shime. Kielelezo katika maombi. Kielelezo katika kusoma neno Biblia, uwe kielelezo. Kielelezo katika matoleo ya zaka na sadaka, kielelezo. Hivi karibuni nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi, mwanaume mwenzangu ambaye huwa tunaombeana sana. Wanaume lazima uwe na mtu ambaye mnaomba naye, rafiki yako ambaye hata usiku wa manane unaweza kumwambia Bwana, nimekupigia tu simu tuombe. Rafiki zangu, wanaume tunakutana na mengi. Lazima uwe na mtu ambaye mnaomba pamoja naye. Sasa huyu rafiki akaniambia, si Pastor Singo, nimegundua nimemuibia Mungu zaka sana, muda mrefu sana. Sasa nina hela zangu ninadai. Na nimepiga mahesabu. Akaniambia nimepiga mahesabu ni kama nimekula zaka kama nafikiri milioni kama 260. Sasa nadai hela zangu mahali kwa karibu bilioni hivi nadai. Wakinilipa tu kidogo hata 500 nitatoa hiyo zaka ya 260. Akaniambia lakini sitamwambia mke wangu. Akaniambia hata wewe usije ukamwambia, kwa sababu hiyo kitu inahitaji uwe kichaa wa kiroho. Kweli Mungu alivyo mwaminifu. Jamaa akalipwa 500. Akalipwa. Alipolipwa akanipigia akaniambia, sasa hebu nipe namba ya mhazini, kwa sababu nikiitoa kanisani mke wangu atapata habari. Hii naitolea juu kwa juu. Na aliitoa yote. Kielelezo katika uaminifu. Wanaume, nataka kuambia wanaume wa NETC, tukipona conference hii imepona milele. Sijakwambia umfiche mke wako kila kitu, lakini sio kila kitu cha kuanika kabla ya wakati. Hekima ikuongoze nini cha kusema na wakati gani wa kusema. Wewe Ibrahimu anatoka tu asubuhi asema Bwana. Na Ibrahimu alikuwa mtu wa imani sana. Angetaka simtoe Isaka, angefanya tu.
Kwanza angeanza kumwambia Sara, asema usiku huu Mungu ameongea na mimi. Amekwambia nini? Eti tumtoe Isaka. Mama angesema, unasemaje? Isaka. Isaka. Hivi una akili wewe mzee kweli? Huyo Mungu kweli umeongea, umekutana naye? Sema usiku huu ameniamsha. Angemwambia una akili wewe mzee, kaa zako pembeni hapo. Isaka hatoki hapa. Ila Biblia inasema Ibrahimu akakaa nayo moyoni. Siku ya tatu tena Mungu anamwambia kamtoe Isaka mwanao. Ibrahimu alikuwa kielelezo. Anaondoka na mtoto, wanaenda mlimani. Wala hamwambii kwamba wewe ndiye sadaka. Mtoto baadaye anamuuliza, anamwambia baba, kuni tunazo. Wazazi, tunapaswa kurithisha watoto wetu dini ya Mwenyezi Mungu. Isaka alirithishwa dini na baba yake. Anamwambia baba, kuni tunazo, moto upo, yuko wapi mwana kondoo wa sadaka? Ibrahimu asingekuwa kielelezo. Na ukumbuke yule mtoto alikuwa Gen Z. Gen Z. Yule dogo alikuwa Gen Z. Angemwambia sikiliza dogo, wewe ndiye sadaka. Wewe unafikiri yule dogo angesimama pale? Na angemwambia Mungu, unaona sadaka imekata kamba inapita milima kule. Na wewe hata angemnongoneza, kimbia. Wanaume tuwe vielelezo hata katika matoleo. Na ndipo sasa anapomalizia kwenye ile fungu letu, anapomalizia fungu lile la 4, anasema tuwe vielelezo katika kundi. Anasema na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa tutapokea taji. Jamani, tutapokea taji. Wapenzi, tutapokea taji. Wanaume, aina ya wanaume watakaovikwa taji. Namba 1, wanaume watakaoshinda majaribu. Wanaume watakaoshinda majaribu watavikwa taji. Jamani, haleluya. Wanaume watakaoshinda majaribu watavikwa taji ya uzima. Wanaume watakaoshinda majaribu watavikwa taji ya uzima. Hao ni aina ya kwanza ya wanaume watakaovikwa taji. Yakobo 1:12, utaandika, utasoma kwa wakati wako. Hao wanaume watakaoshinda majaribu watapokea taji ya uzima. Dunia ina majaribu mengi, na wanaume majaribu yao ni mengi zaidi. Biblia inasema watakaoshinda majaribu watavikwa taji ya uzima. Aina ya pili ya wanaume watakaovikwa taji ni wanaume waaminifu. Waaminifu hata kufa. Ufunuo 2 fungu la 10 anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Wanaume waaminifu, hata ukiachiwa begi la hela la mtu utamrudishia, taji inakusubiri. Hata mtu akituma hela kwenye simu yako kimakosa utamrejeshea, taji inakusubiri. Haleluya. Sio mtu ametuma hela kimakosa unasema Mungu amenijibu ombi langu. We. Namba 3, wanaume wenye nidhamu. Wanaume wenye nidhamu. Wakorintho wa kwanza 9:25. Nidhamu. Nidhamu ya kazi, nidhamu ya neno, nidhamu. Wanaume wenye nidhamu watavikwa taji isiyoharibika. Hiyo ni aina ya pili ya wanaume watakaovikwa taji. Aina ya nne ya wanaume watakaovikwa taji ni wanaume wanaosubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Watu wanaohubiri habari njema, watu wanaopeleka habari njema watavikwa taji, taji ya uzima.
Wale wanaopenda kufunuliwa kwake. Paulo anasema nimevipiga vita vizuri vya imani. Imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Anasema nasubiri taji, ambao sio tu mimi, anasema na wale watakaofurahia habari ya kuja kwake. Watu wanaofurahi kuja kwa Yesu watavikwa taji. Namba 5, aina ya 5 ya wanaume watakaovikwa taji ni wale wanaume watakaopeleka habari njema za ufalme, watakaohubiri habari njema kwa vipawa vyao, kwa fedha zao, kwa karama zao, kwa resources zao, rasilimali zao. Watu watakaofanya kazi bila kuchoka, taji zinawasubiri. Namba 6, wanaume wanaochunga kundi, wazee wa kanisa, wanaume wenye familia, watavikwa taji. Wanaume wanaolichunga kundi, wanaume wanaochunga kundi, hata kama vijana sio wa kwako, pale kanisani, mshauri wa vijana, ita vijana, watie moyo, taji inakusubiri. Namba 7, wanaume ambao watamaliza mwendo. Watamaliza mwendo. Wanaume ambao watamaliza mwendo, sio wanaoanzisha jambo haliishi. Wanaume ambao watahakikisha mambo yanamalizika ya Mungu, makanisa yanajengwa, ofisi inakamilika. Hii nimeambiwa rafiki yangu mmoja hapa, watatoa AC ya hii holi hapa. Si tuseme amina katika jina la Yesu? Ndio, wanaume ambao hata kama huwezi kuweka dirisha utaweka kigae, hata kama huwezi kufanya kitu kikubwa, kile kidogo Mungu alichokupa utafanya, utamaliza mwendo, taji inakusubiri. Wanaume ambao watakuwa watakatifu, watakatifu, wanaume watakatifu wenye mwenendo wa utauwa, taji inawasubiri. Hao ni aina ya 8. Namba 9, wanaume watakaomshinda shetani. Nataka kuambia shetani ni mjinga na mpuzi kama wapuzi wengine, na hata sihitaji kumsifu kwa sababu shetani hana chochote. Wanahitajika wanaume watakaomshinda shetani. Na Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Lazima uwe mpinzani wa ibilisi. Wanaume watakaomshinda shetani katika pambano kuu, hao watavikwa taji ya uzima. Aina ya 10 ya wanaume ni wanaume walioko tayari, sio wanaotufurahia kuja kwa Yesu, lakini walioko tayari kumlaki bwana harusi. Mama White akiandika habari ya kuvikwa taji katika kile kitabu chetu cha Nuru Safarini, Mama White anaandika taji. Ninapenda kisa hiki cha nabii wa Mungu huyu alipoonyeshwa kile kitabu. Kama hujakinunua, tafuta wainjilisti baada ya Sabato kinunue, Nuru Safarini, ile njozi ya awali. Mama White anasema, na waliona watakatifu wakiingia mbinguni kwa malango yake na kukaribishwa katika mji wa Mungu. Wanaume tukatakaribishwa mbinguni. Natarajia na natazamia siku hii ambayo watakatifu watakaribishwa. Ngoja nikwambie kitu mwanaume, usikatishwe tamaa. Unajua mara nyingine sisi tukikamata mic hapa, unaweza kuambia watu hapa hautaenda mbinguni, utaenda mbinguni. Sasa kama hutaenda mbinguni, ulikuja kanisani kufanya nini? Nimekuja hapa ili niambiwe namna ya kwenda. Na nataka kuwaambia rafiki, tunaenda. Wewe kama uendi ni juu yako, lakini mimi ni msafiri wa safari ya mbinguni na ninaenda. Mama White anaandika, anasema tutaingia mbinguni kwa malango yake. Malango yatafunguliwa, taifa takatifu litaingia. Anasema tukiingia mbinguni kwa malango yake, Yesu atatusubiri kutukaribisha. Oh, natamani kuwepo pale. Natamani kuwaona wanaume wa NETC wakiwa pale.
Wakiingia mbinguni kwa malango yake. Ni kweli watoto wako hawajawahi kununulia shati hata baada ya kuwasomesha. Ni kweli haujawahi hata kupewa zawadi baada ya kazi ngumu uliyofanya kwenye lile kanisa lako. Ni kweli hujawahi kuandikiwa hata barua ya shukurani, lakini taji inanisubiri. Anasema tutakapoingia pale, malaika wataleta taji na Yesu mwenyewe atachukua taji, atatuvika katika vichwa vyetu. Ha, ha, ha. Anasema kila mmoja kwa size ya taji yake. Hey! Nasubiria siku hiyo ambako nitavikwa taji. Mwimbaji akaimba, leo ninafikiria nchi nzuri ninayo taka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota, sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa wakati nitakapoamka katika majumba zitako tutavikwa taji. Mama wetu anasema taji nyingine zitakuwa na nyota nyingi, nyingine zitakuwa na nyota chache. Anasema nyota ni watu waliookolewa kwa karama zako, vipawa vyako na uwakili wako. Alafu anasema hakuna atakayeingia mbinguni asiyekuwa na nyota. Wanaume, nyota zinatusubiri. Wapenzi wa Bwana, haleluya. Mama wetu anasema taji nyingine zitang'aa sana na nyingine zitang'aa kidogo. Anasema mng'ao wa taji ni huduma ya upendo uliowafanyia wengine. Yale maneno ya kutia moyo uliomwambia mwanaume mwenzako katika kongamano hili, yale maombi uliomwombea mwenzako, yale maneno ya kumwambia songa mbele na imani, yale maneno hayatasahaulika. Taji yako itang'aa. Natazamia siku hii. Wanaume wenzangu, tunatazamia siku hii. Yawezekana moyo wako ni mzito, pamoja na kufanya kazi kwa uchovu mwingi, hujawahi kupongezwa. Hujawahi kupongezwa. Wakati fulani huenda umedharaulika. Wakati fulani hata umesimangwa. Nyakati fulani umepigiwa makelele masikioni. Usikate tamaa. Taji inanisubiri. Huenda watu ambao ulitazamia wakupigie makofi na kusema baba umefanya vema, badala ya watu hao kufanya hivyo walikurushia kejeli na dharau. Usikate tamaa, taji inakusubiri. Wakati mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, oh, nitavikwa taji. Wanaume wa NETC, tufanye kiume, taji zinatusubiri. Tufanye kiume, taji zinatusubiri. Inawezekana hata mchungaji wako asikutambue, hata kama wewe ndio ulileta kuku wa makambi, hata kama hawatakushukuru mwisho wa makambi yanapoisha. Usikate tamaa, mwaka kesho lete kuku wengine, kwa sababu taji zinakusubiri. Mchana wa leo, kosa kingine, tusikose taji. Wanaume wenzangu, tusikate tamaa.
Utu wetu wa nje utachakaa, mikono yetu itaota sugu, itakuwa migumu, lakini iko taji ya Mwokozi inanisubiri. Kama ni tamanio lako, huenda ulikatishwa tamaa mahali fulani, unasema mchungaji, hata kama nilikatishwa tamaa, kwa sababu iko taji inanisubiri pale mbele, ninatoka kwenye mikutano hii nikifanya kiume, kwa sababu Yesu atanivika taji. Kama ni ombi lako, simama pale mahali ulipo, simama pale mahali ulipo. Mfalme wetu atuita, tukae karamuni mwake, itakuwaje nasi kule Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija. Namba ni 172. Atavikwa vizuri sana, taji taji badala ya miiba, kweli tokeo la fahari, Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwa je na sisi Bwana akija. Kwa furaha awakubali wenye mavazi ya harusi, tuwaheri tukimridhisha Bwana, Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwa je na sisi Bwana akija. Kutakuwa pona utengo, watalia waliomwasi, cha kutisha kitambo kile Kristo ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwa jena sisi Bwana akija. Kabla hatujaimba beti la tano, Mfalme utupe neema, tutakuwa na maombi maalum sana mchana huu. Huenda mke wako ni mgonjwa sana, huenda una mtoto mgonjwa sana, hata umekuja kwenye hii mikutano tu kwa sababu Roho alikuongoza kuja hapa. Huenda una mjukuu mgonjwa sana, Na hata sasa tu simu zikiita, moyo wako unaenda mbio. Nataka nikupe fursa. Njoo hapa tuombe pamoja nao. Sema, mchungaji, nina mtu mgonjwa. Sio mtu wa mbali, mke wako, mtoto wako, mjukuu wako, ndugu mnayezaliwa tumbo moja, baba yako ambaye anapitia taabu. Unasema ninahitaji neema ya uponyaji wa Mungu. Hatuwezi wanaume tukakutana hapa na Mungu akaacha kututendea kitu. Hatuwezi wanaume tukakutana hapa wa conference yote hii ya NETC na Bwana akaacha kutufanyia kitu. Mfalme utupe neema, sisi tuna ukungojea, tusiogope kukuona ujapo Bwana. Bwana ajapo ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija? Atavikwa vizuri sana, atavikwa vizuri sana, taji taji badala ya miiba, tuilitoke ola fahari Bwana, Bwana ajapo, Bwana ajapo, ndugu, Bwana, Bwana ajapo, itakuwa jina sisi Bwana akija. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu yuko mahali hapa. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Mchana wa leo, baada ya maombi ya Pastor Shigela, mwenyekiti wetu Pastor Mao atatutamkia tamko la baraka. Jamani, haleluya. Baada ya Pastor Shigela kuomba, Pastor Mao, Leopold Mao, mwenyekiti wetu wa conference, atatutamkia maneno ya baraka, maneno ya ushindi, maneno ya utukufu. Usikose ile ya jioni kabisa. Pastor, karibu.
Tuombe. Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu uliye hai, mfalme wa vyote, uliyekuwako, uliyeko na utakaye kuja, mchana wa leo katika ibada hii ya pekee, kengele imelia kwa sauti kubwa katika masikio yetu. Tena sio masikio tu, ni masikio ya wanaume, masikio ambayo yakisikia, masikio ambayo yakielewa, yamebebwa na watu unaowategemea sana. Neno lako limesema ya kwamba kupitia wanaume ambao ndio vichwa unaubadilisha ulimwengu kupitia wanaume, kupitia wanaume ambao ni viongozi, familia na kanisa na jamii kwa ujumla inakuwa ni chanzo cha amani katikati yake. Na kupitia wanaume Mungu umekusudia Maliza kazi yako duniani. Na sasa tunaona kupitia wanaume katika jimbo letu la Kaskazini Mashariki Tanzania, kupitia wanaume unataka kujenga mahali palipobomoka, unataka kunyosha mahali palipopinda, unataka kujaza mabomoko ya jimbo letu, unataka kufanya miujiza mikubwa, miujiza mikubwa ambayo haitazamiwi na mtu yeyote. Sasa fanya Bwana, tumekubali. Tenda, kwa sababu wanaume tupo mahali hapa. Tutumie kwa sababu wanaume tuko hapa. Tuongoze kwa sababu wanaume tuko hapa. Tuokoe kwanza sisi wanaume ili tuokoe wengine. Tuponye ili tuponye wengine. Tutie nguvu ili tuwatie nguvu wengine. Umetufariji sasa, tuko tayari kwenda kuwafariji wengine. Umetuinua ili twende tukawainue wengine. Umetuelimisha ili twende tukaielimishe jamii ya wale waliobaki. Kuna wanaume wengi wengi, maelfu wamebaki wako kule. Baba, kupitia vinywa vya wanaume hawa wakawe walimu kwa ndugu zao. Roho ile iliyokuweko kwa kina Filipo zamani walipokutana na wewe Yesu akawaita wenzao. Andrea mwanaume akawaita wanaume wenzake, na hawa wanaume waende wakawaite wanaume wenzao. Tupe ujasiri Mungu, ondoa hofu kwa wanaume hawa, ondoa uoga kwa wanaume hawa, ondoa mashaka kwa wanaume hawa, ondoa wasiwasi kwa wanaume hawa, wafanye wawe mashujaa, maana hata hivyo sisi wanaume ni mashujaa pamoja na wewe Kristo, mwanaume mtangulizi wetu. Sasa Baba, katika hitimisho la ibada ya leo, mtumishi wako ametamka maneno makubwa sana ya kwamba wanaume hatuwezi tukakusanyika hapa hivi mbele ya mwanaume wa kwanza Yesu Kristo aliyeishi duniani hapa na kisha tukaondoka kama tulivyo. Tunahitaji kutoka hapa tumebadilishwa. Tumebadilishwa, tumekuwa vitu vingine. Lakini hatuwezi tukakusanyika kivivu hivi bila kukuambia ya kwamba katikati ya wanaume kuna mateso, kuna masumbufu, kuna maumivu, kuna mahangaiko. Leo watu wako wamekuja hapa mbele, walipoitwa wameisikia sauti yako, wanaleta mahangaiko, masumbufu, maumivu, shida zote wanazitua miguuni pako. Pokea Yesu mizigo ya watoto wako. Pokea maumivu ya watoto wako. Wanawezaje kwenda kufanya kazi wakiwa na maumivu kiasi hiki? Wanawezaje kufanya kazi huku wana wagonjwa ndani ya majumba yao? Wamebaki kutafuta hela tu kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya tiba. Wengine wamebaki wanatafuta hela tu ni kupelekwa mahospitali, wanahudhuria kliniki mbalimbali. Mungu wangu, na sasa wamejitoa na kwa ujasiri na kwa imani wako hapa mbele, wanataka wewe wazima ili wakakutumikie. Mungu wangu usiyenyamaza, ni saa yako ya kufanya kitu. Hebu fanya kitu kwa huyu baba, anatamani akafanye kazi fulani. Muondolee mzigo huu, muondolee maumivu haya, muondolee tabu aliyonayo, ondoa mahangaiko ya watoto wako. Hebu sasa wafanye wepesi, ili wakitoka hapa kila mmoja akafanye kazi, si usiku si mchana, hakuna baridi, hakuna joto, inanyesha ama linawaka jua. Hawa ndio askari wako uliowatengeneza juu ya kilima hiki cha Same, juu ya kilima hiki cha gorofa hili, umetengeneza watu leo. Wengine wamekuja kwa sababu wana ndugu zao wagonjwa, Kabisa. Hata inafika mahala wanafikiria juu ya ndugu yake na ni mzigo wake, ni ndugu wa kuzaliwa naye, lakini amekuwa ni mzigo wa huyu baba, kwa sababu sasa hata familia inamwangalia huyu sasa ambaye ni mtumishi wako, hana namna kulikwepa jukumu, ni la kiukoo, kwa sababu ndugu yake hawezi. Unaweza ukafanya kitu, Mwokozi wangu. Ponya yule mgonjwa asimame, ili mtu wako apate nafasi ya kukutumikia. Wametamkiwa wengine ni wajukuu zao, amezaa kijana ama amezaa binti, lakini kwa hali hivi ilivyokuwa ngumu ameleta hapa. Babu yake ndiye anaangalia, bibi yake ndiye anayeangalia, mzigo umerudi nyumbani, hakuna namna, maana ni ukoo, ni damu yake, hawezi kuikataa, ni damu yake. Lakini saa imefika sasa, Mungu wa Ibrahimu, wewe Mungu wa Ibrahimu, kwa baraka tu za Ibrahimu ulienda kumfungua Yakobo. Aliposema Mungu wa Ibrahimu, kumbe alikuwa ni mjukuu huyo. Na wajukuu wa watu wako leo walio na mizigo, walio na hatari, walio na shida kwa sababu ya imani ya babu zao waliosimama hapa, fungua wapone kwa jina la Yesu. Wengine ni wake zao, mwanaume anabaki na huzuni, mke kaugua, mke ana hali mbaya. Wakati mwingine hata huyu baba amekuja tu kwa kujitahidi hapa, lakini kila saa simu kujua mke wake anaendeleaje. Mungu wangu, hivi si wewe ndiye ulitamka ukasema watakuwa mwili mmoja? Na sasa huyu mwingine ameugua, mwingine mzima yuko hapa. Hebu Baba, kwa sababu ya majukumu haya na kwa sababu ya kusudi lako katika jimbo hili kwamba wanaume waunganishwe wawe mbele katika mapambano, kwa ajili ya hilo tu, kwa ajili ya hilo natangaza uponyaji kwa yule mama, apone saa hii kwa jina lako Yesu. Baba, wengine ni wazazi wao, wazazi wameugua mno, wazazi hawawezi. Huyu baba ameshindwa, zamani alikuwa anafanya uinjilisti, hawezi kwenda mbali, ana wazazi wana hali mbaya, aidha mmoja, aidha ni baba au ni mama, ana hali mbaya. Lakini neno lako linasema Ibrahimu akazeeka, akaviona vizazi vingi, lakini hata miguu yake haikuchoka, wala macho yake hayakupofuka, wala hakuugua mgongo. Sasa Baba, si ukafanye hivyo basi. Ninauomba huo mbaraka wa Ibrahimu kwa wazazi wa huyu baba. Ninauomba mbaraka wa Ibrahimu kwa wazazi wa huyu mama. Wazazi wa huyu baba wakashukiwa na mbaraka wa Ibrahimu wa kuzeeka kwa furaha, miguu yao inayosumbua iwe imara, magonjwa yanayowataabisha wawe imara, ili mtumishi wako awe na nafasi ya kufanya kazi. Umetuita tufanye kazi. Kuna miaka 5 mbele, uchaguzi umemalizika tu hivi karibuni. Sasa asiwepo mwanaume yoyote atakaye na kutetemeka na kurudi nyuma kama wakati wa Gideoni. Saa imefika, hawa tu wakashuke kama askari walio tayari kushika silaha upande mmoja, huku wakilamba maji na kusonga mbele, huku ambako injili ilianzia. Jimbo hili na conference hii ikawe kielelezo, maana ndiko baraka zako zilikoshukia. Tunazitaka tena, maji yakatiririke upya, mibaraka ikatiririke upya, maajabu yakatiririke upya kutoka NETC. Watu wakajifunze kule Mara, wakajifunze South Nyanza, mpaka Highland, mpaka ICT, wakaseme kuna nini? Kwa sababu zile chemichemi umezizibua upya, umezizibua upya zile chemichemi za baraka, zikatiririke upya zikienea katika Tanzania nzima, Afrika ya Mashariki. Watu wakaseme kuna nini? Waseme huko ndiko makao makuu ya kazi katika Afrika ya Mashariki na Kati. Mungu ameshuka ili aimalize kazi kuanzia pale alipoianzia. Pale alipoianzia ndipo atakapoimalizia. Maana Yesu hata uliruka kwenye mlima ule wa Mizeituni, ulisema utashuka tena hapo hapo.
Sasa ulishukia milima ya Upare, shuka tena uimalize kazi yako katika milima ya Upare, ili Afrika Mashariki na Kati tukajue ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai, upo, unasikia, unatenda, uko tayari, ukiitwa unaitika. Itika mchana wa leo. Mimi ni nyamaze ili mtumwa wako uliyempa dhamana kubwa katika jimbo hili, katika kona zote, Pastor Leopold Mao, ukamsikie hata yeye hana kitu Baba isipokuwa wewe. Atakachokitamka leo, kwa sababu ni kuhani wako mkuu katika milima hii, tenda Mungu wangu, tenda na kusihi, tenda tu kwa utukufu wa kazi yako na jina lako na kanisa lako. Rehema na neema zako Yesu Kristo, upendo wako Mungu Baba, ushirika wa Roho Mtakatifu, huo ndio ukatuwezeshe sisi wanaume katika jimbo hili, kwani tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Baba wa neema, sasa ninaomba watoto wako uwabariki. Bariki mahusiano yale yaliyokuwa na lega, kila mmoja anaporudi nyumbani asikie habari njema. Wale ambao uchumi uliyumba na wakawa na madeni yaliyofunga watoto wako, achilia mikono ya baraka juu yao, miradi yao ikafaulu kwa kiwango kikubwa. Fumua uchumi uwe mkubwa kwa kila mmoja aliyefika katika mkutano huu. Baba, ninaomba uwabariki watoto wako mashambani, uwabariki watoto wako majumbani. Miradi ya watoto wako ikafumuke vizuri kwa uchumi mkubwa. Wale walio katika ajira wakapandishwe juu na mishahara yao iwe mikubwa. Kila mmoja aliyekanyaga hapa, Baba, akatoke akiwa na furahia kwa sababu umemwachilia kuwa na baraka tele. Wale waliokuwa na magonjwa ya kutisha mpaka ya kukatisha tamaa, achilia uponyaji juu ya watoto wako. Sasa ruhusu watoto wako wafurahi, lakini mwisho wa yote, Baba, sote tuliokusanyika hapa pamoja na wale wengine wote tuliowaacha, Baba, utukubali tusimame siku ya mwisho mbele zako. Kwa sababu hiyo ninaomba hata wale ambao walikuja tu hapa ni siku hii moja, Baba, wakabarikiwe pamoja nasi sote. Wale wawezeshaji wetu wote wabariki pia. Kila mmoja atoke akiwa na furaha tele, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amina.
Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake. Mimi ni mtoto wake, kombolewa na kombolewa, kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Najua taji imewekwa, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili aliponiwepo. Kombolewa na kombole na damu, kombolewa. Mimi Jioni tutakapokuwa tunamaliza tena mkutano, tutakuwa na maombi makuu zaidi ya haya, na mchungaji Mao mwenyekiti wetu atatubariki tena. Jamani, haleluya! Mchungaji Mao atatubariki tena jioni. Mnajua, hamjui kwa nini namwambia atubariki? Kiafrika chifu ndiye anayebeba baraka. Na kwa hapa NETC huyu ndiye aliyebeba baraka za jimbo. Lazima atumegee tena jioni.